Nothing like depression. Hey yo, what's up? If you're too fat. And today my makeup, the face, it's beat by none other than Mummie Francie. Yeah. Oh, now we are going to and I welcome you all back at Tamara's place. Back ama sasa ndo nawakaribisha. Nikisema back inamaanisha mlikuwa hapa lakini hamjawahi kuwa hapa, kwa hivyo yeah, welcome to Tamara's place. Tamara, it's your time jamani, mashallah.
Mami Francis.
Hi.
Leo amekuja kwangu. Karibu sana kwangu Mami Francis.
Shukran.
Leo nimemwita for iftar. So tunaanza na tende moja au tatu.
Ndiyo.
Choose one.
I'll choose one.
Okay, tende.
Okay.
Then we normally drink water. Hiyo ni sunna.
Yeah.
So have tende and maji. Hiyo ndio tuna
So naanza na tende ama na maji?
we start together. Unakula tende huku ukipitisha na maji.
Okay. Okay, mbona wewe uli?
Nakula.
Aya, sawa, eka yako alafu tufanye cheers.
Sawa. So haya.
Aya, tende.
Yeah.
Okay. Cheers.
So see, this is the food. Wanataka kujaribu nini Mama Francis hapa?
Sijui wewe ndio unanielekeza after tende na maji tunakula.
You eat anything.
Oh, after this it's feasting.
Anything. Yani kuna matoke, kuna viazi kwa nazi, kuna chapati.
Oh, okay. Haya.
So yes. Sasa anza na viazi na sambusa. This is the starters.
Okay.
We normally start with this.
So huwa kuna starter alafu main meal.
Yes, kuna starter na kuna main dish.
Oh, no problem. So viazi na viazi, mahamri, kebab, okay, no problem.
Mahamri. Yeah, you can just have those. Yes.
Hizo ni starters.
Yeah.
And is it a must like to have starters before the main meal?
Yeah, kwa sababu the main thing of having a starter, tunachukua starter, tunakula.
To pray when you're hungry.
No, you're not allowed.
You're supposed to break the fast first.
Yes.
Wow, that's nice.
Yeah, have chutney.
And ndio unaambiwa God is caring. Ingekuwa ni mtu mwingine angesema muombe mwanzo alafu break fast.
Yeah, very caring. Yeah.
That's nice. Acha we have the starters alafu tuende tukaswali alafu tutarudi. Sawa sawa.
This is how we break our fast. Then unakula main dish, alafu kuna this dessert.
Nasema mashallah.
Ramadhani bila viazi au bajia au sambusa. Ai, hiyo. Hello, it's Official Tamara here. Leo niko na mgeni wangu Mami Francis. Nimefurahi sana kumwalika Mami Francis for iftar. So, ungana nami. So let's listen to Mami Francis.
Hey yo, Mami Francie hapa. It's your beautiful soul mommy and nawakaribisha kwa Official Tamara.
Okay, that's good. That's Tamara, 3, 2, and sorry for that.
Mashallah.
Aki msiworry. Aki unajua nyinyi mnafanya na simu. It's not hectic like my. Okay, let's go.
Haya, sawa.
Tamara, go.
So, Mami Francis, how do you feel today? Because it's our first time to meet. So, unasikiaje tulivyoonana leo? How are you? Nimekukaribisha kwa nyumba. How did you feel?
Nikisema feel vizuri utaambia kwani iftar.
Nakwambia tu.
Please. Unajua naweza sema siku
Ukisema si nzuri utatapika yote.
enda topika iftar, so afadhali niseme I feel nice. But in real sense I feel very nice. Na nimepokelewa vizuri, nimekula, nimeshiba, nimejua iftar mtu anafaa anze na tende na maji. Wewe si tufungue tu huko alafu uanze kubugia viazi, tende na maji. Hapo nimejua, na pia nimejua unakula snacks mwanzo uende uswali alafu sa the main meal.
Yes. Ndio kuna the main dish.
Yeah, nime learn something and I'm so humble that umenikaribisha.
Yeah, same. And mi sikutarajia kwa Mami Francis anaweza fika kwangu, by the way. Hiyo ni Ambayo sijatarajia. When I texted Mummie Frances and she was like, "Yeah, I'll come tomorrow." I told my family, "Yo, Mummie Frances is coming to my house." I was so happy, guys. Though, okay, I'm doing this, you never know. People may say, "Oh, she's a Christian." No, we don't do those things. Actually, mimi siangali Christian or a Muslim. You never know, maybe Mummie Frances anaweza shuka akasema, "Eh, this is how Muslim they are. Maybe naweza badilika." You never know. So don't judge.
Ni kweli.
So usiwe ni mtu wa quick kujudge. So Mummie Frances, na wewe.
Asante, mi nashukuru and mi born and raised in Mombasa. Nimesomea tu hapa hapa Kibokoni huku ndani tulikuwa tunazunguka kote, so I know some bit of Muslim way. Ndio maana sometimes huwa mnaniona navaa buibui, navaa niqab. So I'm into yani napenda culture ya Waislamu sana.
Ya Waislamu, yes.
Until one day I was telling, nilikuwa namwambia mbaba, yani kuna siku nitaja kufika Maka. Wallahi, I love mosque and huwa najiambia kama hizi mosque zetu za Mombasa ziko hivi, the art of mosque venye inakaa, Maka inaweza kuwa inakaaje, venye huwa mnaisifia nini na nini.
Yeah. Okay. It's really beautiful. Yes.
So nikaambiwa kufika Maka lazima mtu aje kislimu.
I see yes.
And so you never know.
You never know, yeah, that's why I invited Mummie Frances at my house, because you never know.
You never know.
Maybe ni mimi ndo nikawa chanzo kikubwa yeye kwenda kubadilika, Mummie Frances.
Yeah.
So mimi nimefurahi sana, and Mummie Frances, you look pretty like this.
Thank you.
You really look pretty.
Wanasema mashallah.
Mashallah. Yaani unaitoa ile.
Mashallah.
Yes. I really like the way she is. Yeah, na sikukuu pia atakuwa na mimi, and that's a promise I'm giving her.
Inshallah.
Inshallah. Yaani natarajia awe na mimi siku ya sikukuu, aone tunavyo celebrate, tunavyo sherekea siku ya sikukuu. Yeah.
Yeah, ndo hivyo. Sikukuu ya last time nilichinja mbuzi nikapeana chakula. Actually, nilichinja mbuzi sikukuu ya last year. Nilichinja mbuzi nikapeana chakula. This year nilikuwa nafikiria, but I don't know kama nitapatiwa hiyo ruksa. If I'm still in Mombasa, nilikuwa naomba sikukuu ikinipata Mombasa, labda hapa Makadara, nitafute wapishi, nichinje, sijui nitachinja mbuzi ngapi, lakini I want to have a feast with different people from the street.
Okay.
Popote, hata kama unafanya kazi, lakini ukinipata Makadara hiyo sikukuu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia hiyo sikukuu, alafu niamue nitaifanya Makadara, tutakula sikukuu sote pamoja.
Yeah, inshallah. So Mummie Frances amekula, amemaliza. And Mummie Frances, I have a question. How do you deal with the haters in social media?
Nawapasha.
And then, well, ukishawapasha, okay, as me, I used to cry, nikipata mtu akinitukana nalia. Then now I've realized that ukilia naona haupati kitu.
Haupati kitu.
Yeah, but we are hurting yourself. Na kuwajibu pia, I normally, when I read comments, hata iniumi siku hizi, but long time ago, I used to cry.
Ndio.
I used to think about what that person said. Well, I never used to know them, hata siwajui, but sahii nasoma comments na naachana nao, hata hainisumbui.
Hiyo haikusumbui, mimi lazima nikupashe ndo roho iridhike bwana. Mimi siwezi beba mabaya yako, unaelewa?
Kweli.
Mimi ukiniambia kitu kikiniuma, mimi ni overthinker. Hicho kitu trust you me, nitakifikiria, nikifikirie na nikifikirie. Lakini for me kile kitu kisinisumbue, mimi nitakujibu ili nitokee rohoni na akilini.
Okay, and what are you telling?
It's therapeutic for me.
Yes.
Yale makelele yangu yale yananifanya ni therapy.
Yes. And what are you telling our fellow women about kuwa business, about business? Unawaambia nini? Unawa encourage kitu gani kuwa do this so that mwanaume asikuchezee, or kuwa independent woman? What do you tell them?
Mi naambia kazi yako muhimu na pesa ya mwanamke ni tamu.
Ni kweli.
Pesa ambayo we mwanamke umeitolea jasho, asikwambie mtu ni tamu kuliko kile kitu chochote. Na ukiwa na mahali pa kwenda, asubuhi unaamka unasema naenda hapa, mme wako ama mbaba wako hatawahi kuchezea, hatawahi kuchukulia hivi hivi.
Yes.
Most of us tuna ndoa zetu ziko, yani mbaba wako anakuchukulia hivi hivi kwa kuwa anajua huna pa kwenda.
Ni kweli.
Iweza kutukana, iweza kufanya lolote, waenda wapi? Huna kazi. Kwenu pia labda maskini ya Mungu, labda tuseme huna wazazi na hauna kazi, ukitoka hapo waenda wapi? Unaona, some things that are happening in your house, kaa ujiulize, ningekuwa na kazi, ningekuwa na pesa yangu, mimi kama mwanamke, vingekuwa vinatendeka hivi kweli?
Exactly. Ni kweli. So mimi nawapa wasia kwa wale ambao labda wanaolewa au ni wasichana wenye wanakuwa wakubwa. Jamani, patience is the key.
Yaani subra yako ndio itakufanya ufike mahali unapotaka kwenda.
Uh-huh.
Does bad comment affect you?
Oh, does bad comment affect me? Ina depend ni comment gani. Unajua sote ni binadamu. Nikisema mimi niko na thick skin mpaka there is nothing I care about, nitakuwa nadanganya. There is a level yenye unaweza fika. Mimi nikasikia hapa napo nitaenda nilie huko kando alafu nirudi.
Exactly, yes.
Because I'm human. So yes, bad comments do affect me. Mimi si chuma, nina moyo. Nina moyo.
Yes.
Yeah, so bad comments affect me, but ina depend ni comment gani.
Ni comment gani?
Yeah.
If it's a comment which wewe ushazoea kutukanwa, ushazoea kuambiwa, haiumi tena.
Haiumizi, eh.
Unakuta hii mimi nishaizoea.
Nishaizoea wallahi.
Wacha walete kitu mpya sasa.
Wacha walete kitu mpya, eh.
Yes.
Alafu pia if it's something mimi mwenyewe nimeitoa kwa mdomo wangu nikasema and then you try to use it against me. It doesn't work.
Yes.
Sawa sawa. Director, to you. Question nyingine.
So make her Muslim inshallah.
Ah, amin.
Yeah, inshallah, amin. I will make Mummie Francie a Muslim mpaka lakini apende mwenyewe.
So back to that question. How do you go about it? Like msee akikujibu vibaya, unaihandle?
Jonathan, tumesema.
Nimesema?
Ndio hiyo sasa.
Ama kizungu kilikuwa kingi.
Zi, nimeconcentrate kwa mtoto.
Oh, haya tumesema.
Ah.
Si tushajibu.
Sawa, sawa.
Aya, kulikuwa na ingine hapo nimeona sijui ya newlyweds.
Amesema
Kuna mtu alikuwa yauliza, what do you advise the newlywed? Yani mwanamke
okay, what do you advise them? To me, I will say this. Kwa wenye ndoa, like newly wedding, mimi nasema be patient.
Subra.
Yes, subra ni kitu muhimu katika ndoa. Asikwambie mtu, kwa sababu ukisema uingie ndani ya ndoa ufanye, yani mwanamume afanye venye wewe unataka, my friend, unaachika.
Haiwezi.
Unaachika kwa kila wiki yote utakuwa unabadilisha wanaume.
Wallahi, na tena ukae kujua umeolewa na nani.
Mulo,
Usifananishe mbaba wako na mbaba wa mtu, unaelewa?
wa mtu.
Ah, Tamara amenunuliwa gari na mbaba wako mwenyewe ni wa shilingi 10. Hapo tunarudi pale pale kwa subra. Eka subra mama, ile shilingi 10 wewe ukiweka subra na ukitilia dua, Mwenyezi Mungu atawabariki na nyingi, maana wewe mwenyewe umeridhia.
Yes. Yes.
Unajua sasa hivi mkiingia kwenye ndoa watu wawili huwa ni ridhia za watu wawili.
Ni kweli.
Unaona, dua yako na mume wako zikipokelewa zote kwa mara moja, mtaona baraka zinakuja nyingi.
Ni kweli.
Lakini sasa wewe usitake, usione vya mwenzako ukavishindania, bala wewe kuombea chako.
Sasa mupo jamani?
Upo.
Aya, Mummie Francie, that someone asked, nauliza, how do you handle the depression?
Depression. Music. Music.
You handle with music. I handle with Quran.
Me, I handle with music. Sitawadanganya.
Me, I handle with prayer and Quran.
Me, I handle with music. Yani, acha nikwambie kuna wakati ule for me depression ni ile wakati ule umefika, yani umeona, kwa sababu nishaifika hiyo point. Hivi vitu vingine huwa vinisumbui. Ile point ambayo unaona hutaki kuona mtu, hutaki kuongea na mtu, yani hapo umeomba mpaka umeona tena Mwenyezi Mungu hawezi. Unajua kuna wakati huwa inafika mpaka unaona haya maombi hayawezi. Sasa mimi kuna zile gospel music. Yani hizo kama vile huwa mna hizo zenu.
Nashid.
Sasa hivyo ukisikiza zile, yani kidogo kidogo ile tu itapoteza mawazo polepole and utamrejelea Mungu wako.
Ina hit.
Mimi siwadanganyi, when I go into depression I go mpaka sometimes nasema huyu Mungu hayupo. Maana mbona haoni? Yani hiyo ni ukweli wangu. Kuna wakati binadamu si huwa tunamkana Mwenyezi Mungu, mbona haoni? Haoni kwani mimi nateseka? Haoni mimi napitia nini? Unaelewa? Lakini nikisikiza zile nyimbo, yani huwa zinaniregesha kabisa. Yeah, so huo ndio ukweli wangu mimi. I handle my depression with music. Once I listen to good music, they bring me back to God, and then after there it's a brighter day. Yeah.
Na kuna siku naona ulimpigia mwenye Safaricom.
We.
Mtu wa Safaricom imekuwaje hiyo?
Hiyo siku ya Safaricom, acheni niwaambie. So, mimi familia yangu, usiseme watu waende break. Ah? Oh, haya, sawa. Mimi familia yangu, mimi ndio first born kwetu. And then everyone ananiangalia mimi, kuanzia babangu, ndugu zangu, nini na nini. So that day it was so much. Alafu I had received news ambazo singeweza kuzihandle. Hizo news zilileta back memory nyingi za utoto ambazo nilikuwa sitaki. So that day nilikuwa nimefika mwisho and sitaki kumpigia baba nimwongeleshe. Na siwezi kwa sababu siwezi mueleza ni nini.
Kimenipata, maana ile ni familia yangu. So unajua sometimes unaficha aibu za familia yako.
Yeah, yes.
So hapo ndo nikampigia mwenye Safaricom, alimsinya huyo mwanzo, hata nimemsahau jina lake, lakini ningesema.
Tena nakunywa maji.
So that day when I called Safaricom, nilicall, yani nilicall nikaanza kulia. Namwambia huyu mwenye Safaricom, namwambia mwenye Safaricom, "Don't say my name, I just want you to listen."
Take you.
Nilikuwa tu nataka mtu asikize, nitoe tu ile hasira ndani ya moyo. Nikampigia mwenye Safaricom,
We, hiyo kitu ilinichekesha. I was like, are you serious?
nikamwambia, "Wewe usinitaje jina, me just listen to my story." Akanitibua hapo nikasahau nina hasira, akaniita Francisca. Nikamwambia, "Wewe vipi, nimekwambia usinitaje jina unisikie?" Hasira zote nikambwagia yeye.
Ukamwambia.
Nikamwambia, "Nimekwambia usinitaje jina, hivi uelewe it's private and confidential. Why are you mentioning my name?" So ile nikimwambia, "Why are you mentioning my name?", ile hasira ikapungua. Maana yeye sasa si ndo alinitibua, hasira yote ikamwendea yeye, mimi nikabaki I feel good.
Alikuchukua.
But had he not mentioned my name, huyo mtu wa Safaricom ningemwelezea whatever I was going through. Alafu mtu wa Safaricom akaniambia, "Ngoja I send you a helping number, nitakutumia kwa namba yako." Hakuwahi nitumia mpaka leo. So huyo mtu wa Safaricom sijui hivi ningekuwa nimejinyonga ingekuwaje? Maana you never sent number for help. Ningekuwa nimejinyonga ingekuwaje? But so sometimes it's just hard and you need someone to talk to.
Yeah, true.
Yeah.
So you people, you're both married, right?
Yes.
Like on TikTok, how do you manage? How do you manage your time?
I'm sorry to ask. Ngoja ya. I'm sorry to I'm sorry to ask this, lakini naomba kujua pressure za
Ah, salamu alaikum kunkucha. Salamu alaikum kunkucha. Mmetupata sote wawili, hatuna watoto. Ehe.
Yes.
Ehe. Today mmetupata sote wawili, mmetutukana matasa hamzai.
Leo matusi ndio ambayo nimetukanwa mimi mpaka tuko pamoja.
Leo hii tuko pamoja.
Hayo ni matusi ya kawaida na ni kitu ya kawaida tushaizoea.
Find something else.
Yeah, find something else.
As long as wewe si partner wangu.
Exactly.
Yaani we mwanzo wewe unaulizia mtoto kama nani?
Kama nani exactly.
As who? Wewe uko katika hii ndoa. So at first for me it was hurting, but then again ina hurt kama nani? Mimi baba yangu aliniuliza, "Wewe unalizwa na watu huko mtandaoni ndio wamekuoa?"
Exactly, kama mimi tu nimeulizwa hivyo.
Kama wewe utashinda umelia kwa sababu watu wa mtandao, nenda kaolewe nao, alafu sasa mimi mniache.
Kama baba ameweza kuvumilia, so
So no, that's it.
yes.
Watoto watakuja na wakati wake, na wewe si Mwenyezi Mungu unapanga. Kama iliandikwa watu watapata, watapata. Kama haikuandikwa kupata, basi ndo majaliwa.
Tutapata, yes. Tutapanda mbinguni huko.
Labda tumewekewa wetu mbinguni, vile tu tunang'ang'ana hapa.
Hapa ndio. Wangapi jamani wamezaa lakini watoto kiwete, watoto disabled. Sisi tunajionea mambo. Mpaka saa nyingine unasema achia kazi ya Mungu ya Mungu bwana.
Na tuna ndugu wana watoto. So kwa hivyo yule mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako. Wewe wajuaje Mwenyezi Mungu hakukupa wewe mtoto ndio ili umlelee dada yako? Wajuaje?
Exactly.
Eh? So you never know. Ama Mwenyezi Mungu hakukupa wewe, labda kuna mtoto mahali anakuhitaji. Atamleta tu wakati ukifika.
Yes.
You never know. Si wote ambazo sote sisi ni wazazi, lakini si lazima kiumbe kitoke kwako.
Ni kweli.
Sote tukizaa wale wengine huku nje watalelewa na nani? Mayatima wataangaliwa na nani? Umeona?
True.
How do I manage a social media life and marriage life? So for me, actually, ile 3 minutes nawapa, just know kuna 23 hours za familia yangu.
Yes.
Familia yangu gets a lot of time. Gets, hata kama nikiwa away, they get a lot of zinaitwaje, calls and all that. So social media time ni hivi tu, labda nikiwa live nauza vitu, it when it takes hours, but my family comes first before. Ni Mungu, pesa, familia, alafu nyi wengine.
Yes, same thing to me.
Yeah.
Kama vile mami ametangulia kusema mwanzo, jamani, mkituona kwenye my life msione oh huyu ana time na family. No, we do. Usione ile muda mchache tuko na wewe ukaona basi tuko throughout life. No. Saa nyingine unaweza kuchukua simu na ukaeka kando ukasema leo naamua sishiki simu. Ni unaamua tu wewe mwenyewe. So yes, family comes first. No. Where? Where?
Unafanya wengine wachukiwe.
Eh?
How do you deal with toxic in-laws, Tamara?
I'm clear. Mi sina toxic.
Mi pia sina.
Mimi sina. Sija experience hiyo, to be honest.
Me never, never.
Sija experience.
Never actually. I guess mimi for me I'll say I have the most humble,
Same.
yani loving and caring in-laws.
Same, I have the best in-laws.
And they know what I do, they see what I do, they're happy, they don't judge me.
And they're happy.
For me, I won't give a point in toxic in-laws because I don't have any.
Yes. Jambo nyingine, so unamwona mtu kwenye TikTok maneno mengi, but in family anakuwa polite. Anakuwa ile hii ni familia yangu, I have respect.
Yeah.
So mshaelewa?
Ah, his marriage is a scam. Hey. Salamu alaikum ndugu yangu kungucha. Angalia, if you love marriage, marriage will love you.
Yes.
But ukiweka hiyo katika roho, marriage is a scam. Then unajua nothing, huwa kila kitu tunasema ulimi wako unakiri. Unaona, mimi nikikiri, nataka Mwenyezi Mungu anijalie ndoa njema nini na nini, yale maneno yatanikujia. Lakini nikiwa na mentality na maneno yangu yenyewe, sitaki kuolewa, kuolewa watu wanafanywa hivi, ndio sasa Mwenyezi Mungu akupi. So how you view it, it's how it will come to you. Your view na mdomo wako kukiri, ndo ile ndo utakayopata.
Okay.
So guys, where do you see yourself in five, like in maybe you say 5 or 2 years?
Mimi nitakuwa bilionea.
My role model. My role model.
5 years from now, I'll be a billionaire.
Yani same.
5 years from now.
Inshallah.
Amin.
Amin.
I'll be a billionaire.
Wait, ni nani? Mami, sawa.
Last word for your people.
Subscribe on my channel, YouTube channel, guys, Official Tamara 254. Mummie Francie.
Thank you so much for watching. Subscribe to her channel na mruke kwangu Mummie Francie hapa. Mummie Francie kila mahali. Mimi sijabadilisha jina.
Yeah, yuko Mummie Francie. I'm Official Tamara.
Bye.
Bye.